Bwana, kupitia Talent Sport tunaambiwa Luis aweka rekodi mpya Simba. Ni rekodi gani hiyo? Hebu tuitazame habari hii, lakini nikukumbushe kwamba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Tunaambiwa kiungo mshambuliaji wa Simba raia wa Msumbiji Luis Miquissone ametengeneza rekodi ya kwanza kuwa mchezaji anayeongoza kwa kuwa na kadi nyingi za njano katika kikosi hicho. Nyota huyo hivi karibuni aliweka rekodi ya kupiga asisti 3 katika mchezo mmoja wa ligi kuu bara walipocheza dhidi ya Biashara United ulipomalizika kwa timu hiyo kufunga mabao 4-0. Lakini katika mchezo huo aliwatengenezea mabao Mzambia Clatous Chama alipiga pasi 2 za mabao kabla ya kumtengenezea Mnyarwanda Meddie Kagere. Lakini star huyo baada ya rekodi ya asisti ya mabao akaja na hiyo ya kuongoza na kadi 2 za njano akicheza michezo mitatu ya ligi tangu kuanza kwa msimu huu. Michezo hiyo aliyopata kadi ni dhidi ya Biashara United uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na ule dhidi ya JKT Tanzania uliochezwa uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Aidha, nyota huyo hadi hivi sasa amefanikiwa kufunga bao moja pekee tangu kuanza kwa msimu huu katika bao ambalo lilifunga kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Luis anatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa ili asipate kadi nyingine ya tatu itakayomsababishia au kose mchezo unaofuatia ukiwemo dhidi ya Yanga. Kwa mujibu wa kanuni za soka zinamtaka mchezaji kukosa mchezo mmoja unaofuatia akiwa na kadi tatu za njano. Namna hiyo Luis Miquissone huyo naambiwa ana kadi 2 na ajichunge asije akapata ya tatu akaukosa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao unatarajiwa kuchezwa pale Novemba 7 baada ya kuahirishwa pale Oktoba 18. Namna hiyo Luis Miquissone. Lakini pia nikiangalia naambiwa Konde Boy atangaza hali ya hatari. Ni kwamba kinara wa pasi za mwisho kwenye ligi kuu bara msimu huu na nyota wa klabu ya Simba Luis Miquissone Konde Boy amesema kuwa achana na alichokifanya kwenye mchezo mitano iliyopita, kwani amejipanga kuwasha moto mkali zaidi pale ligi itakaporejea baada ya mapumziko ya kupisha mchezo ya kimataifa. Luis amekuwa moto wa kuotea mbali msimu huu ambapo amehusika kwenye mabao 6 kati ya 14 ambayo Simba imefunga kwenye michezo yao mitano iliyopita. Akizungumzia kiwango chake, Luis amesema, namshukuru Mungu kwa kuwa na mwanzo mzuri msimu huu ambao kwenye mchezo mitano iliyopita nimefanikiwa kufunga bao moja na kuasisti mara 5. Kwangu imekuwa nikisema mara zote kuwa natamani kufanya vizuri kwenye kila mchezo kwa ajili ya mafanikio ya Simba. Anasema kiwango nilichokifanikiwa kukionyesha kwenye mechi iliyopita ni ushindani wa namba uliopo kwenye kikosi vimezidi kunipa ari ya kutaka kufanya vizuri zaidi, hivyo ninaamini nitakuwa moto zaidi kwenye mchezo ijayo baada ya mapumziko ya kupisha mchezo ya kimataifa kumalizika. Ndivyo alivyoweza kusema kiungo huyo wa Simba Sport Club. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari tusha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa unakuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote zinakufikia masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakuwekea habari zetu. Kumbuka pia like, comment, pia tufuatilie Instagram kule kwenye mtandao wetu wa kijamii ambao ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme pia kwa heri.